Can you keep quiet? Keep quiet, please. Can you keep quiet? Haya, tafadhali. Asalamu alaikum. Haya basi tunyamaze, tuko na heshima, tuongoje rais yetu. Tuko na heshima, tuongoje rais yetu tafadhali. Tafadhali, tuko na rais, tuko na gavana, tunyamaze tafadhali kwa heshima. Aan ismaqalna, aan aamusno.
Watakutana na mimi, kwa sababu ni watu wako na kiburi sana. Wanajaribu kusema ya kwamba tukiweka pesa kwa mambo ya mifugo ati tumepoteza pesa.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto katika ziara zake za maendeleo na siasa kule maeneo ya Northeastern. Wananchi wamekuwa wakimheckle, wananchi wamekuwa wakimpigia kelele, hasa kule maeneo ya Garissa pamoja na kule Wajir. Wananchi wako na hasira na wako na uchungu sana baada ya yule MCA kutoka kule Wajir kupotea mwaka uliopita na mpaka wa leo hajawahi kupatikana. Na sasa William Samoei Ruto ndio huyu amekuja ground na anaendelea kuambia wananchi eti atahakikisha kwamba mambo ya usalama iko sawa, ili hali kuna mwenzao ambaye mpaka siku ya leo, mtazamaji wangu, haijulikani kama yuko hai ama aliuliwa. Na wananchi walikuwa na matarajio ya kwamba huenda William Samoei Ruto akienda kule maeneo ya Wajir ama Mandera atazungumzia kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA, lakini mambo yamebaki kimya. Hakuna kiongozi yoyote ambaye anaonekana kuzungumzia kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA. Na sasa wananchi, mtazamaji wangu, hawawezi wakaendelea kunyamaza. Ndio unaona wanapasa sauti, wanamheckle William Samoei Ruto, wanataka majibu kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA zaidi ya miezi 6 baada ya kutekwa nyara kule jijini Nairobi. Haijulikani mahali ambapo alipo, na ripoti zimekuwa zikienea zikisema ya kwamba huenda aliuliwa na mwili wake ukatupwa, lakini serikali, mtazamaji wangu, haijakuwa ikipeana ripoti yoyote. Familia ya huyu MCA, mtazamaji wangu, zimekuwa zikienda kotini, zimekuwa zikienda kwenye vituo vya polisi, lakini bado hakuna msaada wowote ambao wameweza kupokea. William Samoei Ruto anazungumzia kuhusiana na mambo ya abductions, anazungumzia kuhusiana na kuimarisha usalama kule Northeastern, lakini bado kuna yule MCA ambaye, mtazamaji wangu, alipotea, na ni jambo ambalo linaendelea kuwaumiza na kuwakwaza wananchi kuona ya kwamba William Samoei Ruto amebaki kimya na sasa yuko pale ground anawaomba wale wa Kenya wampigie kura ifikapo mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, kuna ripoti ambazo ningependa kukufahamisha kuhusiana na huyu MCA kutoka kule Wajir, habari ambazo tumezipata kwa mmoja wa Wakenya ambaye alitekwa nyara mwaka uliopita. Bob Njagi anasema ya kwamba mahali ambapo alikuwa amewekwa kizuizini na wale watekaji nyara, hapo hapo pia ndio huyu MCA wa Wajir alikuwa amefungiwa. The MCA for Wajir County who went missing was actually in the room next to where I was. I had an opportunity of peeping through the keyhole and I saw him. I can say without fear of contradiction that when we left, we left him there. And then I heard rumors that his body had been found mutilated and dumped in Wajir. Na kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto anaendelea kusisitiza kwamba atakabiliana na wale waasi wa Al-Shabaab ambao waliwateka nyara wale machifu watano. Machifu watano ambao walitekwa nyara, mtazamaji wangu, hata hawajamaliza siku moja. Lakini William Samoei Ruto ameweza kulizungumzia na kusema ya kwamba serikali inafanya juu chini ili wale machifu waweze kuokolewa. Lakini kwa huyu MCA ambaye ni Mkenya kutoka kule Wajir amebaki kimya na wala hakuna kiongozi ambaye anaonekana kulizungumzia hili jambo. President Ruto vows to ensure the five chiefs abducted by suspected Al-Shabaab gunmen in Mandera return home safe, pledges to boost security in the north and protect Kenyan territory. Mtazamaji, itakuwa ni vigumu kwa hao watu wa Wajir pamoja na Mandera kumwamini William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo anawaambia, kwa sababu kitu cha kwanza, idadi kubwa ya wananchi sasa hivi, mtazamaji wangu, wanaona ya kwamba chini ya uongozi wa William Samoei Ruto ni Wakenya wengi ambao wameweza kupoteza maisha yao, Wakenya wengi wameweza kuwa abducted. Hata hawa watu wa Wajir ni waathiriwa wa hizi abductions, na mauaji ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla siendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Bob Njagi na pia vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake kule maeneo ya Mandera siku ya leo akiwa na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pamoja na mawaziri kadhaa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You might be laughing about this matter sometimes, but I want to say this here that the MCA for Wajir County, yes, who was found murdered, he was actually in the room next to where I was.
Go on. Wajir. Yes. No.
Yes. I had an opportunity of peeping through the keyhole, and I saw him. And on the night when he was brought to that place, I remember very well it was September, Friday the 13th, because I was keeping dates since the day of abduction.
Yeah.
And I noticed that somebody has been brought in in the middle of the night, which is not normal. And the room that he was taken was a room next to mine, okay? And I did my own investigations and found out it was a man of Somali origin. And I immediately when I was released, I did my own search online and realized that on the same day, 13th September, Friday, there was a man that was abducted at Enterprise Road, okay? And that's the same man who was brought to where we were. So I can say without fear of contradiction that he was, when we left, we left him there, only to hear in the news that,
When you left, he was still alive.
Yes, yes.
He was still alive. And then later on, you just heard.
I had rumors that his body has been found mutilated and dumped in Wajir.
Watakutana na mimi kwa sababu ni watu wako na kiburi sana. Wanajaribu kusema ya kwamba tukiweka pesa kwa mambo ya mifugo ati tumepoteza pesa. Mimi I want to tell them we want to grow our agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development. Mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products or livestock products, meat, milk, and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Tumeelewana jameni? Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote. Alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa?
Na mtazamaji, saa zingine inakuwa ni vigumu William Samoei Ruto kutoa ile hotuba yake kwa amani akiwa kule maeneo ya Northeastern, kule Mandera pamoja na Wajir, mpaka wale viongozi wenyewe kutoka kule Northeastern wanasimama na kuwaomba wananchi waache kumheckle, waache kumpigia makelele William Samoei Ruto na wampatie fursa awahutubie, lakini wananchi hawataki kusikia chochote kutoka kwa William Samoei Ruto. Na serikali yake wamekuwa watu wa fake promises. Amekuwa mtu wa kudanganya wananchi, anawaahidi ya kwamba atawafanyia ili jambo, lakini hakuna jambo lolote ambalo linafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi wamekuwa wakipinga mambo ya SHA, wananchi wanaendelea kupinga mambo ya chanjo ya mifugo, lakini William Samoei Ruto anaendelea kusisitiza ya kwamba ni lazima kila Mkenya ambaye ako na mifugo ahakikisha kwamba ile mifugo yake imeweza kupata chanjo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics, subscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.